Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Kwa majina naitwa Joseph Sinda Magutu. Kwa kweli leo kulikuwa na bonge la mechi. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufika hapa Kigoma leo katika siku ya maadhimisho, siku ya kuongeza uelewa juu ya watu wenye albino. Baada ya kuadhimisha pale kwenye uwanja wa Community Center Mwanga, tulikuwa na mechi kubwa sana hapa. Tumekipiga hapa na tulitaraji kuwatandika sana Kigoma Press Club, lakini wamejitahidi. Maana yake tuliahidi kuwatandika 5, tumewatandika 4, wamejitahidi, wamesawazisha, wakaongeza moja, tumewaachia ili waweze kufanya nini? Kuna kiongozi wao alisema kwamba tukiwafunga zaidi atafukuzwa kazi. Maanake tumewaacha, tumemwachia hiyo ili asifukuzwe kazi. Maanake Albinism Sports Club tunakipiga kweli kweli. Tumewatandika 4 lakini wamejitahidi, wamesawazisha. Tunashukuru sana uongozi wa TAS Taifa, uongozi wa Kigoma, ofisi ya mkuu wa mkoa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Baraza la Michezo ndio walituwezesha sisi kufika hapa. Manake bila Baraza la Michezo Albinism Sports wasingeonekana kwenye maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kuongeza uelewa juu ya watu wenye albino. Tunawapongeza sana Kigoma Press Club kwa sababu baada ya kuandikia barua waliitikia wito kuweza kushiriki nasi kucheza mechi. Sio kwamba kuna timu tofauti huku au kuna taasisi nyingi, lakini tukaona kwamba kwa nini tusiandikie Press Club Kigoma. Walitukubalia na tunawapongeza sana. Tuko nao karibu na tunaendelea kuwapongeza. Tunapongeza wananchi wote walioshiriki katika maadhimisho haya. Moja ya mambo ambayo tunawaomba wananchi wa Tanzania kuweza kuwaacha watu wenye albino, kuwaacha watu wenye ulemavu washiriki katika michezo, maanake michezo ni afya kwanza, pili michezo ni ajira. Manake sasa tunaiomba jamii, tunaiomba serikali kuweza kutuunga mkono Albinism Sports Club kuzunguka nchi nzima kuhakikisha tunaibua vipaji vya watu wenye albino ili nasi tuwe na mashindano ya kitaifa na kimataifa. Maanake mpaka sasa hivi duniani hakuna maadhimisho, hakuna mashindano ya watu wenye albino. Kuna mashindano ya kitaifa au ya kimataifa ya watu wenye ulemavu wa viungo inaitwa Paralympic. Kuna mashindano ya watu wenye ulemavu wa akili Special Olympic. Kuna mashindano ya watu ya viziwi Deaf Olympic. Manake sisi watu wenye albino mashindano hayo yote hatuwezi kushiriki kwa sababu kanuni zinatukataa. Hivyo tunaiomba serikali kupitia Baraza la Michezo kushirikiana nasi kuandaa mkakati maalum au mchakato wa kuwa na mashindano ya kitaifa na kimataifa ili nasi watu wenye albino tuweze kupata fursa katika michezo, ili tuwe kama Kevin De Bruyne ambaye mnamjua dunia nzima inamfahamu, ni mtu mwenye albino, anapiga mpira kule Uingereza, lakini leo anatambulika dunia nzima. Paul Scholes ni mtu mwenye albino. Manake kesho na kesho kutwa Yanga, Simba, Azam na timu kubwa kubwa ziweze kuja kuanua wachezaji kutoka Albinism Sports. Tunaweza, tupewe nafasi tuonyeshe vipaji vyetu ili nasi tutumie fursa za michezo kuweza kufanikisha na kuweza kujiajiri kupitia michezo, ikiwa michezo ni ajira, michezo ni afya.
Kwa majina naitwa Peter Charles Makunda, ni mchezaji wa Albinism Sports Club, nacheza center half namba 5. Kwa hali ya mchezo tulivyocheza, michezo kwanza ni afya. Tunashukuru, cha kwanza tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kumaliza mchezo salama. Nafikiri hatujapata majeruhi. Wengi tupo vizuri. Mchezo ulikuwa ni mzuri sana. Makosa ya kibinadamu yanajitokeza, lakini tunashukuru ni hali ya mchezo. Tumecheza vizuri nafikiri hata wengi sana wameona jinsi tunavyocheza kwamba inaonyesha kwamba hata albinism pia tuna uwezo wa kucheza mpira, kwamba hilo ni jambo zuri kabisa kuonekana kwamba sisi pia tuna uwezo wa kucheza mpira kama wenzetu ambavyo wanavyocheza.
Asante, imekuwa ni jambo la furaha kwa matokeo hasa kwa sisi waandishi wa habari kwa upande wetu baada ya kuibuka na ushindi. Of course haikuwa ushindi rahisi. Unajua wakati mchezo unaanza pengine wachezaji wangu waliamini kwamba watu wenye albino inaweza ikawa ni watu rahisi, lakini half time mnaongelea wanasema jamaa wanafika kweli, wanacheza na wana nguvu wakati mwingine kuliko hata sisi. Kwa hiyo kipindi cha pili ilikuwa ni swala la kutengeneza tu saikolojia na kuambia wa relax na tucheze ule mpira. Hatimaye sasa tukatoka nyuma kwa maana ya goli 3-2, hatimaye dakika 90 zinamalizika, inakuwa ni waandishi wa habari goli 4 na wao goli 3. Tumefurahi kwa kweli, tumeenjoy, burudani ilikuwa ni ya kutosha na kile ambacho tulikuwa tunakitaka kwa maana ya kujenga mahusiano na Ile uhalisia kabisa wa namna ambavyo watu wenye albino wanacheza. Tumefurahi, haijawahi kutokea tunacheza na timu kama hii, na leo tumeona namna ambavyo wana uwezo mkubwa na wametuonyesha ushindani ambao tumejifunza vitu kwa ajili ya mechi zetu zingine zijazo. Hongera kwao kwa maana ya TAS, lakini hongera kwa maana ya timu na wadau wote ambao wametusapoti hii leo. Tunasema asante sana kwa ajili ya burudani ambayo imeonyeshwa hii leo.